Naitwa Juma Mzizi kutoka wilaya Sengerema. Mimi ni katibu cha WATIATA wilaya Sengerema. Natambua hata leo kutakuwepo usajili, lakini bahati nzuri kwa wale ambao ndani ya wilaya tumehamasisha wale ambao bado hawajachukua usajili, kuanzia kwenye vitu wa vitongoji wachukue vitambulisho halisi kwamba kweli anamtambua mpaka kwa watendaji wa kata. Na mimi nikiwa hapa nahakikisha kwamba ndani ya wilaya yangu ile ni kweli, maana majina tayari yameshawasilishwa na kuhakikisha kwamba hatutaingiza mamluki, huenda iwe bahati mbaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania watushike mkono kwa kazi hii tunaifanya ngumu pamoja. Vimekuwa vita mbalimbali kwa utaratibu maalum, ni watu tu kama mnavyojua kwamba katika kazi swala hili halikosi watu kwenda kinyume na taratibu, lakini si madhumuni hasa. Mimi kama katibu, madhumuni yangu ni kuboresha tiba hii basi ipendeze hadi kizazi kijacho nao wajifunze kwamba ni nini, kwa sababu taratibu tunazozichukua hizi za tiba zinahusu kihistoria kuanzia kwa mababu zetu, watambue kwamba babu walishije. Maana hivi sasa hizi tiba za kizungu watavamia kizazi cha leo hii wakiwa nafikiri huenda ilikuwa hivyo, kumbe sisi tulikuwa tunachimba mitishamba, majani tu ya miti wanatumia na vitu mbalimbali, ndio wazazi wetu walivyotulea. Lakini tumefikia hatua hii, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wazungu basi nao wametuboresha, lakini tunataka tuigize na wao walianzia wapi. Ingawaje sisi ndio tunaanza moja, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia kama mimi na makamu haya kwa namna ninavyotengeneza, nadhani kizazi kijacho tutakuwa na utaratibu mzuri kuliko huu sasa. Tutapata tiba sisi wenyewe za kujivunia ndani ya Afrika hii. Ndio
Kuna umuhimu gani wa watu kuja hapa kwenye hii wiki ya tiba asili ya Mwafrika?
umuhimu tunapokuja hapa, nadhani tutabadilishana mawazo mbalimbali kuweza kupata elimu kulikoni kuwa nyumbani tu hujui. Maana unapokuwa pamoja na mwenzako mnagawana elimu, maana hapa kutatoka katika taratibu za maonyesho, wenzetu wenda wamesonga mbele, wewe ukiwa chini utakuwa unajifunza kwamba na mimi nipige hatua kama ile. Kama vile kujifunza, mtu akijenga nyumba unatazama kwa nini mimi nisijenge nyumba kama ya fulani, lakini kama utakuwa umebweteka nyumbani bila kuzunguka utajifunza nini? Kwa hiyo hapa tuko katika jumuiko, tutapata elimu mbalimbali kwenda kujifunza.
Sawa sawa. Lingine moja fupi ni kwamba ninyi wazee kuna vitu vizuri vingi mnavifahamu vya tiba asilia, lakini imekuwa ngumu kunyunyiza maarifa kwa vijana hao na waijue pia waithamini tiba asilia.
Swala hili la tiba limekaa kama vile katika taratibu, kama watu huenda katika vipaji. Mcheza mpira naamuka katika hali kama ile. Kwa unakuta swala kama hili la tiba inatokana na mtu mwenyewe kwamba ana ukaribu upi. Anapokuwa na ukaribu, tiba hii anaiweza na kuwa na shauku kumuona mzee anafanya nini, akawa anaigiza. Hata unapomtuma dawa basi anakwenda analeta, pale anapokuwa analeta anafanya hivi mpaka mwisho anapata mafunzo ya kujidai hapo baadaye. Lakini kuna baadhi ya vijana ambao ni wapuuzi, hataweza kupata taratibu hizi. Lakini ndani ya tiba tunapata ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba anapougua mtu anapata utiifu, kwa sababu tayari unapompa ile dawa kapona, basi ameshapata fundisho moja kwa moja. Hata waganga baadhi wametokana na hivyo, anapougua ana ule ugonjwa wake, basi unamsababisha awe na tiba na itambue hiyo dawa kuizingatia. Haya mambo ya magic au mambo ya mazingaombo hayahusiani na mambo ya tiba, kwa sababu hata watu wengine wanadanganyika kwamba nikienda kwa mganga anapofanyia yale maajabu maajabu mengine ambayo yeye anajua huenda ya uongo au uhalisia, kwa sababu wachawi walikuwepo, basi yasiyojua nafikiri ndio tiba, wakati sio kweli. Hili ni uongo kabisa uliokithiri, na haitoshi watu kama hao ni wauaji. Unajua imani, kuna wakati imani inapopitiliza au sivyo katika maumbile kama hayo, ukawa unadanganyika hivyo mpaka kuja kuumizana, swala ambalo sivyo. Kama vile tulichukulie kwenda Musoma walipotumia ile tabia ya kukeketa, anaona kwamba binti huyu asipofanya hivyo kuolewa itakuwa ni kazi. Sasa mwisho inakuwa ni tabia, wakati hakuna kiungo cha binadamu chochote. Mimi nimekuwa sijawahi kuona kama ni mchawi ataamini kweli, kwa sababu kuna baadhi ya wateja naye ni wabaya. Anaweza kaenda kwa mganga akamwambia mimi namjua fulani tu, huenda ndio kanifanyia, mwambia hapana, mpaka mwisho anaondoka imani ambayo alishajengwa yeye jinsi alivyokwishaona. Lakini namna ya viungo Ukweli hiyo haipo, lakini haipendezi. Huyo ni mchawi na achukuliwe hatua za kufaa, na yule anayezingizia kwamba fulani ndio kafanya hivi, basi siwache zile tabia za kikabila, huenda katika hali ya urithi na taratibu mbalimbali. Mtu akifanya hivyo anasema pengine hilo shamba umelikosa kwa sababu ya fulani amefanya hivi. Basi zile tamaa tuondokane na ile mila na desturi baadhi ya makabila, tujifunze kufuatana na watu wengine wanavyoishi, tuaminiane, tupendane. Na wale wenzangu ambao huenda wanahitaji huenda mambo ya kivyeo, anakwenda anadanganywa kwamba ukifanya hivi sasa hata hicho cheo chako afe mtu, wewe ndio upate cheo, sijui utakuwa na maana gani? Hao watu wa namna hiyo hata kigundulika si vizuri. Naona moja kwa moja serikali jaribu kuchukua hatua za kimsingi, hata kiupelelezi, asiguse kabisa nafasi kama hizo. Hii naye inaweza kuchangia, inawezekana. Lakini kwa kweli kwa binadamu haipo kwamba ukichanganya na binadamu, hata kama utachanganya na huenda na mfupa wa mnyama, hapana. Tulichukulie kwamba hao ni wachawi, maana mchawi hajulikani vitu anavyovitumia. Lakini ningeasi vile vile katika watu wanayekwenda Freemason ambao wanasema utajiri mpaka wanatangaza kwenye vyombo, sijui ni kwa nini hawafuatiliwi. Mtu anasema ukifanya hivi uwasiliane na mimi na namba ni hizo, na serikali naona kabisa najua wao wamedhamiria nini hasa watu.
Naitwa Masai Shija Kurunjiwa, ni mhasibu wa kata ya Nyigogo, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Tiba asilia haina mahusiano ya viungo vya binadamu. Yaani tiba inatokana na mimea na majani na mizizi. Wanaohusiana na viungo vya binadamu waache mara moja.
Kwa jina naitwa Shakila Dunia Buzune. Natoka katika kijiji cha Nyamatongo, wilaya ya Sengerema, kata ya Katungulu, mkoa wa Mwanza. Nina muda wa miaka saizi 7 nikiendesha hizi shughuli. Natoka nijisajili na muda wa miaka 5. Ninavuta ile kumbukumbu ya kule nyuma kipindi naanza kazi. Niliona waganga wengi ambao waliokuwa wanashughulika na hizi kazi za tiba asili wakinyanyapaliwa, wakikimbia ovyo na kutupa dawa zao na kuchuma vitu vyao ovyo ovyo ambavyo ni vya asili. Kwa mfano, ngozi, nguo, hadi mapembe yapo ambayo ni asili wanatumia kuwekea dawa, chelewa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, waganga kwa sasa angalau tuna imani kidogo, japokuwa basi kinachotukera kuna majanga yanayotokea tokea sehemu mbalimbali. Sasa kila janga linalotokea, mara albino amefanyaje, mara mtu kauawa katika kijiji chako au basi anayezaniwa pale ni mganga tu. Jamani, sisi kwani hospitali watu hawafi? Hata kama wanapokuwa wanatibiwa, bahati mbaya akiziliwa na zile tiba ikashindikana, Mungu amepanga sana kufa. Basi na sisi ni hivyo hivyo, linalotokea kwenye kijiji au mtaa, tunaomba basi serikali ituangalie. Huyo naye kajaliwa kufa kwa namna hiyo hiyo, labda akatokewa na majanga mengine, sio mganga. Wao wanaangalia waganga, sisi ni kama wao tu, madokta wa hospitali. Nadhani duniani hapa kuna hospitali mbili tu, na sisi hii hospitali zetu za waganga ndo ya kwanza kabisa, mimi naamini hilo. Hili lingine ni la pili. Basi wasiturudishe nyuma sana, kwa vile sisi hatujui kusoma, hatuna elimu ya juu. Tunaomba watu waangalie na serikali jamani itulinde. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu na kazi yangu naipenda, sitaiacha kamwe na nitazidi kuifanya. Hata waseme kwamba waganga wote mnaendeleza na kazi tunawakamata, mimi niko lazi kunikamata, nitaenda niongee mbele ya sheria kule kwamba amenikamatia nini, na sifanyi kazi ambayo ni ya ubabaishaji. Karibuni sana Nyamatongo, yaani ya Sengerema.
Kwanza mimi naitwa jina langu Mariam Simon Miekelo kutoka Kamanga, kata ya Nyamatongo, wilaya ya Sengerema. Nimekuja hapa kurenew kibali changu ambao cha leseni kubwa. Kwanza ninashukuru kwa kuweza kutuita na kuweza kupata elimu kubwa kwa ajili ya kuelimisha hata walioko nyuma. Tiba za kwetu za tiba asilia Ni nzuri, zinaambatana hata kama hospitali na penyewe tuko jumla, hatutengani, ambao jinsi wanakuwa naamini kwamba tiba asilia sio, lakini hapana, na sisi jumla, na sisi tuko madokta.